Ugonjwa wa homa ya nyani Mpox umeendelea kuenea nchini Kenya huku Wizara ya Afya ikirekodi wagonjwa watano wapya. Miji yenye shughuli nyingi za usafiri hasa kutoka nje ya nchi inaripotiwa kuathiriwa zaidi nchini huku Wakenya wengi wakikosa taarifa muhimu kuhusu ugonjwa huo. Wizara ya Afya ya Kenya imethibitisha wagonjwa wapya waliokutwa na ugonjwa huo wa Mpox, hatua ambayo inafikisha jumla ya wagonjwa waliothibitishwa kupata ugonjwa huo kuwa katika kaunti 12 nchini kote. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa amesema visa hivyo vipya vimeripotiwa katika kaunti mbili, vitatu vikirekodiwa mjini Nakuru na viwili mjini Mombasa na pwani ya Kenya. Waziri Barasa amesema ya kuwa tangu kuthibitishwa kwa ugonjwa huo nchini Kenya mwezi Julai mwaka huu, zaidi ya wasafiri milioni 2.2 wamechunguzwa kwenye sehemu za mipaka mbalimbali nchini Kenya. Kufikia sasa, maabara ya kitaifa ya umma imepokea sampuli 322 za kufanyia vipimo. Sampuli 28 zilibainika kuwa na ugonjwa huo na zingine mbili zinasubiri kufanyiwa uchunguzi wa kina. Kati ya wagonjwa 28 waliopatikana na ugonjwa wa Mpox, mmoja amefariki dunia, wanane wanaendelea kutibiwa, wawili wamejitenga na 17 wameshapona. Maafisa wa afya katika kaunti ya Nakuru wamewekwa katika hali ya tahadhari kufuatia kuthibitishwa kwa visa vitatu vipya vya Mpox katika kaunti hiyo. Dereva wa lori aliyewasili kutoka Rwanda ni mmoja wa waliopatikana na ugonjwa huo. Kulingana na mkurugenzi wa afya ya umma kaunti ya Nakuru, Elizabeth Kiptoo, kama sehemu ya mkakati wa kukabiliana na maambukizi ya Mpox, wanafuatilia madereva wa masafa marefu na wametambua ya kuwa eneo hili kama lililo kwenye hatari kubwa ya maambukizi. Aidha, wameanzisha vituo vya dharura vya afya ya umma ili kuratibu juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo, kuchukua hatua mbalimbali za haraka, kufuatilia mawasiliano na kuimarisha ufuatiliaji. Serikali ya Kenya inasisitiza tahadhari. Wagonjwa wanaoshukiwa au kuthibitishwa kuwa na Mpox mara nyingi huwekwa chini ya uangalizi wa karibu. Wizara ya Afya ya Kenya inashirikiana kwa karibu na serikali za kaunti na wadau wengine mbalimbali kutoa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo pamoja na umuhimu wa kuzingatia hatua zilizowekwa za kuzuia maambukizi.